Mwanamke, wewe kuolewa na huyu mwanaume ulipata kibali na neema kutoka kwake, kwa sababu wewe mwanamke mwenyewe tu ukichunguza utagundua kwamba wako wanawake wengine, yamkini ukiwatazama kwa macho yako unaona wengine ni wazuri labda kuliko wewe, wengine unaona yule mbona kama hata ana vigezo kuliko mimi, lakini hajaolewa, yupo. Kwa hiyo unagundua kwamba kumbe wewe kuolewa na huyu mwanaume kulikuwa na kitu fulani cha ziada, na hicho ni kibali na neema ambacho kati ya wanawake wengi wewe ulikuwa umekipata. Sasa bahati mbaya, wanawake nyakati hizi, ni kweli tunaweza, ni kweli tunafanya vitu vingi, lakini tunasahau kwamba kile kibali na neema ulichokipata ukawa malkia ndani ya nyumba ya mume wako, ukawa mke kwa huyo mume wako, kinakwenda na mamlaka. Kilipokuja kwako, alipokupa wewe, kinamaanisha kwamba yeye ndani yake Mungu alishampa mamlaka juu yako, na ndio maana akaweza kukupa wewe kibali na neema, akakuchagua, akafata taratibu, akakuoa ukawa mkewe. Sasa usisahau mwanamke mwenzangu kwamba uko hapo kama mke kwa sababu ulipewa kibali na neema. Jifunze kuwa mtii na mnyenyekevu.